Serikali ya Tanzania, mapato ya chai inayouzwa nje ya nchi ilifika dola milioni 45.2 mwaka 2018 ikilinganishwa na mwaka wa 2017. Kampuni ya Total nchini Tanzania imewekeza mtaji wa dola milioni 200 ndani ya miaka mitatu. Polisi wa Uganda wamenasa madawa ya halali inayogharimu shilingi bilioni 3.2 katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Mashariki ya Kati kuwa soko kubwa kwa mauzo ya Uganda. Serikali ya Uganda inapanga kubadilisha katiba. Serikali inakaribisha uamuzi wa Ufaransa wa kujitolea siku kwa ajili ya kuadhimisha mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi. Mkutano wa Transform Africa Summit kuanza rasmi. Rwanda na Hungary kuonyesha biashara katika fursa za sekta za kibinafsi. Maseneta kushinikiza uboreshaji wa elimu ya kiufundi na mafunzo ya utoaji. DRC na Ubelgiji zinajadiliana kurejesha uhusiano uliovunjika mwaka 2018. Seneti ya Kongo inakaribisha makubaliano ya kurekebisha madeni yake na China. Awiti akosa kufika mbele ya seneti kwa kuugua.